Na role model wangu ambao karibu kila siku lazima nipende kumsikia. Sipendi sana kumsikia nani, Alan, anaitwa Elon Musk.
Hilo.
Sipendi kumsikia Bill Gates, sipendi kuwasikia watu. Nilikuwa nampenda sana Roman Abramovich. Ndio maana mimi ni Chelsea damu. Ni Chelsea kupitiliza kiasi kwamba hata alipokuja Abramovich Kia nilikuwa pale kumuona, lakini hatukumuona. Role model wangu nampenda kwenye maisha yangu ya biashara ni Dangote. Anaitwa Aliko Dangote. Moja interview zake alikuwa anasema yeye ana wafanyakazi ambao wana nyumba London na Marekani, lakini hana nyumba ya kuishi. Wafanyakazi wanafanya kazi kwake, wana nyumba London na Marekani, lakini hana nyumba ya kuishi. Ili ufanikiwe kwenye biashara, lazima utengeneze mfumo ambao utafanya biashara ijidrive. Na hii ni tabia kila mahali, hata kwenu nyinyi, nyumbani kwenu. Na nafikiri kupitia leo hii Pink itoe elimu kwa wazazi wenu. Unapokuta mzazi anakuambia nimekusomesha mwanangu, nimepata shida, nakusomesha kwa shida, mwambie acha laana. Kunisomesha ni wajibu wako, full stop. Lakini ukianza kurudia rudia ni laana. Mzazi anakuambia mnakaa ba. Ah, mimi bwana sasa hivi nasomesha bwana. Mimi bwana sasa hivi nasomesha. Unasomesha nini? Ni wajibu wako ulipomzaa mtoto kwa unategemea nini? Basi usimsomeshe, usitangaze. Mimi maisha magumu, sasa hivi nasomesha. Siwezi kutoa mchango wa harusi nasomesha. Ni laana. Kwa hiyo kuna yale mambo mtu anapenda kuyachukua personal, wajibu wake akayapeleka kwenye jamii kama ni adhabu. Unapokuwa una timu, ukiamini kwamba unataka ujenge timu ya mafanikio, Kibosho, Marombo, anaweza kaajiri Mwindi akae kwenye biashara yake. Nitasema ananiibia. Mamke wangu njoo hapa, mdogo wangu weka hapa. Hakuna biashara hapo. Kuna uchizi tu. Lazima ulete vitu tofauti viingie na ile biashara uiache itembee. Marehemu Mengi baada ya kuugua, napenda kuchukua mfano huo kama nilivyowaambia, ni role model wangu ambaye napenda sana kusoma vitabu vyake, napenda pia kuangalia maisha yake. Bonite Bottlers mpaka leo hii, mpaka na kesho, jana leo na kesho, kile kiwanda kinauza soda bora kwenye ukanda wetu maziwa makuu. Bonite Bottlers ina soda yake ambayo haipo hapa Dar es Salaam, na walisema haitakaa ivuke wani, inaitwa Ginger Ale. Unajua? Ukienda Moshi unaita Ginger Ale. Ukija Dar es Salaam labda umeitorosha kreti moja, lakini sio lori ipakie Ginger Ale tena. Hakuna. Ni kwa sababu aliruhusu akili na mawazo na moyo watu wafanye kazi kwa maslahi ya biashara. Sasa ili kampuni yangu ikue, mimi niwe na staff ambaye anapanda bajaji, mimi naendesha V8 na Discovery na nini, sawa. Alafu staff wangu napishana naye mlangoni, anakuja na IST. Is it fair? Kweli? Ina maana simlipi vizuri. Na kama simlipi vizuri, hatutengenezi faida. Na kama hatutengenezi faida, kuna haja ya kuendesha kampuni? Kampuni na mambo matatu, biashara yote ina mambo matatu, isiwe na uchawi, Fitina na Majungu, ina open stock, ina closing stock. Hapo balance number hazidanganyi. Lakini kila mtu amekuja kufanya kazi ili afanikiwe kimaisha. Hakuna mtu amekuja kufanya kazi kwako kwamba ni taira, yupo tu kwako pale siku mbili. Maana unakuta mtu ana hire staff, anakaa siku mbili anapita. Unampata staff anakuja kuomba kazi, na swali moja mnaulizwaga, nikupe mshahara wa shilingi ngapi? Sio? Kipimo cha kuangalia wewe unataka nini. Unaweza ukaliona hilo swali halina umuhimu, lakini kuuliza unataka mshahara wa shilingi ngapi, utaanza nini? Nini nani tu yeyote itakayotosha. Hauko serious. Hauko serious, hujitambui.
Kuna majibu ambayo ukimwambia mkurugenzi anajua hii ni product, huyu ni mtu. Unapoingia kwenye battle ya kufanya kazi ni ya kwetu mimi na wewe. Tukifanya kazi ni mimi na wewe. Na mimi naweza kuambia labda ni the way nilivyotengeneza kampuni yangu. Mimi naondoka ofisini. Yes, mimi ni chairman, lakini nawapenda sana staff wangu. Naondoka ofisini saa nyingine nimechelewa saa 12, saa 1. Nikipita kwenye department nyingine nakuta mtu yuko busy na kazi. Mpaka namuuliza unaenda nyumbani saa ngapi? Ananiambia hapana. Namalizia kazi hapo kwa sababu kuna kazi nyingine kesho nataka zi. CEO wangu mimi ni mkali sana. Na ni mwanadada kama nyie, na aligraduate hapa. Mkali sana mpaka baadaye mimi sasa ndo atmosphere ya ofisini naenda kurudi kuwabembeleza, usifanye hivi. Ananiambia hapana mwenyekiti, lazima tu target tufike. Yes, tufike target, lakini ubinadamu uwepo. Kwa hiyo mimi sitakuwa proud kuona wewe unakuja na kigari cha ajabu ajabu eti umeniibia. Au nifike, ndio maana nawaambia kwenye maduka yangu mengine hawanijui. Hata kama wananijua sina madhara kwao kwa sababu hawajibiki kwangu. Naendaga pale Kariakoo, napita kwenye maduka saa nyingine nafika pale dukani naangalia. Nakuta kijana alikuwa na supu asubuhi. Anapiga supu, jasho linatoka upande mmoja tu hapa. Namwambia bana, punguza basi mvinyo sana jioni. Mvinyo upige weekend. Kwa sababu unakuta jana aliamka nao. Amefika pale hawezi kufanya kazi bila kupiga supu kwanza ili mambo yakae sawa. Mimi namwambia punguza kidogo mvinyo. Kunywa lakini punguza kidogo. Ukitaka kufanikiwa, mfanikiwe pamoja. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi sehemu akaacha akaenda kufanya kazi sehemu nyingine kama hana maslahi nako. Sijui mmenielewa jamani. Kwa hiyo sio wote, kuna wengine tu wanapenda kufanya kazi na familia yake akiamini mke ni mtu sahihi, lakini sio mtu sahihi. Akiamini mtoto ni mtu sahihi, sio mtu sahihi. Mimi ambaye niko kwenye industry ya biashara nakwambia sio mtu sahihi. Au unafanya kazi nikisema kwamba najenga hii nyumba ya mtoto wangu Kafeli, hii nyumba ya mtoto wangu Lelo, wewe ni kichaa. Wewe ni kichaa kwa sababu wale watoto wana maisha yao. Nyie mmekaa hapa sasa hizi na maisha yenu, wazazi wenu wakuwa hivi, sio? Lazima mpenetrate kwenye maisha yenu. Lakini sasa nakwambia nimekujengea nyumba pale Madale ni ya kwako. Nakwambia mzee, mbona unazingua? Akufacilitate vitu muhimu unavyohitaji usonge mbele kwenye maisha yako. Faida ya mzazi ni pale unapokuambia baba, nimepata leo, bwana mmoja alikuwa anaongea ongea pale kwenye nani leo ovyo ovyo, lakini kuna kitu nimekipata nataka nikifanyie kazi ile hivi. Nikashare ideas, ukaweka mawazo chini, uka structure ile mawazo, ukaumiza kichwa, nitapata jibu. Lakini siamini kabisa kwamba ukiwa na akaunti yangu ina bilioni 20, nimewanyanyasa staff wangu, nimewazingua, wanatengeneza faida kubwa, nimeweka kwenye akaunti yangu mimi, alafu anatokea, hebu njoo dada. Tena mara nyingi wanakuwa hawa hawa urefu hivi hivi, unaona eh? Alafu ananiambia wewe mzee, don't eat meat, sugar. Mimi sasa naenda pale kwake, ananiambia usile nyama, usile sukari, usinywe bia, na hela zangu nimewanyanyasa staff wangu, nimewatesa. Daktari sasa huyu, sio hospitali zetu za Aga Khan zile wapi na wapi. Sasa huyu ndo ananiambia usile chochote, yaani wewe kula michemsho, mboga mboga za majani kwa ajili ya afya yako. Nawapeni picha, mnaielewa, lakini nimekaa na nyinyi, nimewanyanyasa, nimechukua hela za staff wangu zote, nimeweka kwenye akaunti na mabilioni ya shilingi. Kwa hiyo nikitembea barabarani nasema mimi tajiri bwana. Akaunti na bilioni 4. Alafu sinywi pombe, sawa, wengine pombe mbaya, lakini sisi wengine kidogo tunamwagilia moyo. Chai siwezi kunywa, wanga sijui hiki, sigusi chochote. Nikikaa hivi natemeka namna hii tu.
Hiyo ni dhambi, ni vichapo duniani, ni adhabu Mungu anakupa. Unapokaa na Mungu anapokupa karama ya kuendesha kampuni, amepeleka riziki zenu kupitia mimi. Mimi napokaa na nyinyi ndio ninawagawia riziki. Ni mimi ni bomba. Yaani nyinyi wanatoka nyumbani unaomba Mungu, Mungu nisaidie, nikifanya ile kazi kweli nitumie ile kule mamangu, nisaidie mdogo wangu aende shule, Mungu nisaidie sijui nifanye hivi. Kuna mambo mawili au matatu ambayo viongozi wengi kutengeneza kampuni wanajipa laana. Jambo la kwanza, unaamini kwamba anayekuja kufanya kazi kwako ni mtu ambaye hajitambui au hana uwezo sehemu nyingine au ni maskini sana au wewe ndio kila kitu. Jambo la pili, napokuja dada amekuja, ndio hapo nakwambia unataka kazi, sikiza mtoto, baadaye jioni nakupa kazi, mwasimu mwandikie 500,000, si ndio? Jioni utoka hapo unataka gari kadogo ka ST . Unasema huyu si kama babangu tu huyu, sasa nitafanyaje? Na umeshaingiza ushetani wangu, utakupangia nyumba utakununulia hiki utakununulia hiki. Mungu wewe, basi acha nifanye hivi. Unajiapisa mwenyewe, unajiadhibu mwenyewe. Laana tunaipata kupitia pia kwa wafanyakazi. Amefanya kosa kidogo, umemkata mshahara, kafanya hiki, umefanya vile, kampuni haitakaifanikiwa. Nyie mna laana nyie, sioni hasa nyie mabinti. Unaenda mahali unakuta mwanaume anakutaka kwa nguvu, unatoka pale unamwambia Mungu, sina namna ya kufanya. Unapigwa fimbo ukiwa unaona. Lakini kikubwa, nawapeni mfano mdogo. Hii ni chupa. Umeona hii chupa hii? Hii ni chupa, hapa tupo hivi. Wote tumeshika chupa hivi. Tunaomba hii chupa iingie baraka. Mwenyezi Mungu yeye ana bomba la maji, bomba la baraka. Kwa hiyo wote hapa tukiwa duniani, tukiwa kwenye maisha ya kuhasa, tunapambana, tumeshika chupa tunaomba Mungu, nimiminie na mimi. Wote tunaomba, nimiminie na mimi Mungu Baba, anaomba, anaomba. Sasa kwenye kutafuta baraka, kutafuta kipato, kutafuta neema, kwa sababu utajiri una mambo mengi, una baraka, una neema, una kipato, una kila kitu, si ndio? Kwamba ukiwa tajiri karibu na mbingu, yaani unaonekana karibu na umefanikiwa kila kitu. Kwa elimu, yaani ukishakuwa na hela ni kila kitu. Pale kuna mashindano ya namna ya kufika pale juu. Lakini ile baraka ya Mwenyezi Mungu iko pale juu, yeye ameshika mpira wake huko, anaangalia tu waumini wake. Kila mtu anaomba msikitini, kanisani, kwenye sinagogi, atachinja mbuzi, atafanya anavyojua mwenyewe. Anamuomba. Sasa wakati wote tunaangalia pale, Mwenyezi Mungu lazima ampe. Kila mmoja anapewa baraka. Kila aliyezaliwa huku duniani ana baraka zake. Tatizo linatokea sehemu moja. Na hii nafikiri ni elimu, msiidharau, ichukueni. Katika ujinga wote niliongea, basi chukueni hata huu. Unapomiminiwa baraka, zinapomimina, ambao ni uwezo wa kifedha, uwezo wa nini, chunga sana chupa isijae. Watu wengi sana baraka inapomiminika inajaa, ameshika pale juu imejaa, ndio amekuwa mkurugenzi, amekuwa mpaka nani. Ikishajaa hapa juu, lazima Mwenyezi Mungu achomoe baraka yake ampe nani mwingine. Huwezi kuwa imeshajaa, ikimwagika ni kufuru. Kufuru ni kufanya mambo mengine ambayo kikawaida unamchukiza Mungu kwa uwezo aliokupa. Hiyo inaitwa kufuru. Sasa inapo ujanja hapo pale unapokinga, Mwenyezi Mungu anapoweka baraka zake, angalia hii chupa isijae. Kwa hiyo unachofanya unamwambia tu nyuma yako, oya, sikiliza, tusumbuane mpaka huyu mtoe, leta mrija wako. Unamfungia pipe hapa, chop, maji yanatoka, wewe unaangalia tu. Tutakupanda juu, unaambia wewe njoo, njoo na mwingine funga hapa, chop.
Njoo na mwingine funga hapa, chwap, njoo na mwingine funga huku, chwap. Wewe umening'inia pale huko, uko na Mwenyezi Mungu unapiga story tu. Au huku duniani haijai, yeye hana muda wa kukatalia baraka. Ataachia ile chupa iendelee. Kwa hiyo kazi yako ni kuregulate. Imefika mpaka hapa juu, wewe kuongeza kuongeza ongeza, imeshuka, imefika. Hata siku moja haitakaa ikaukiwe chupa. Hata siku moja hutaweza kukosa hela ya kula. Hata siku moja hutaweza kukosa kunywa. Lakini lazima ufungue baraka kwa wengine. Unakuta ndugu yako amesoma, maliza, kauzu, haugeuki. Ukimfuata na shida hii, oh, sina hela. Ukimfuata hivi, oh, sina hela. Kumbe amening'iza chupa yake mwenyewe. Akishuka anashuka nayo chini mwenyewe mdogo mdogo, ndio anaenda kaa pembeni, anaanza kunywa, ndio kinakuja kisukari, si pressure, nini, ameishiwa. Wewe mzee amestaafu juzi, alikuwa na hela, ameishiwa, alikuwa waziri huyu. Ehe. Sasa amka ukatafute. Ile ukiamka na hata nguvu zenyewe hamna. Kuna vijana wako vizuri huko juu, anakuambia mzee kaa pembeni huko. Sisi ndio kinga ng'ombe, tulia huko, huwezi kurudi upande wa pili. Kwa hiyo maana yake ili uning'inie pale juu, kama Mungu amekupa uwezo, wafungulie na wengine. Kwa hiyo unapoanza kusaidia, anza kwenye familia, vijana kama ni kuwasomesha wasomeshe, majirani wasaidie, lakini wale unaofanya nao kazi wape haki yao. Wale ndio neema. Mafanikio mengi yanatokea kwa wale waliokuzunguka. Na huwezi kusema mimi ni tajiri leo wafanyakazi wako wamechoka, ni laana. Nafikiri Faraha Abbas, nimekujibu kidogo vizuri. Asante sana. Good luck Ayubu. Sasa mambo ya business proposal, good luck. Unaanzisha biashara, unataka mtaji. Wewe njoo Kariakoo bana. Namba yangu sura. Uko wapi good luck? Chukua namba kwa Bigita pale, njoo mjini, njoo field. Haya mambo ya proposal kule hayatakiwi sana. Wewe njoo field tuambiane 1 2 3. Napenda kuinua vijana. Sawa brother? Mambo ya proposal haya anafanyaga huyu mwalimu wenu.
Makofi mengi tafadhali. Asante sana.
Kuja kwa Libera Silva. Msimu na Liberata. Sasa ndugu wangu Liberata, kitu ambacho kijui, mimi nimesema na makampuni manne. Unajua kwa nini? Ukiwa na kampuni kubwa moja, kuirun ile kampuni, kuimaintain. Kwa mfano na kampuni moja ya matairi Coolon Brand, unakuta una wafanyakazi 15, unakuta una madereva sijui na nini, mafuta na nini. Kuirun ile kampuni, kuipeleka ikae sawa, gharama yake ni kubwa, na mambo pia mifumo yetu ya kikodi. Kwa hiyo tunachokifanya, tunacheza kampuni lakini sio kubwa sana, lakini hiyo inazalisha. Bakhresa SSB, Said Salim Bakhresa ni brand, ndani kuna makampuni mengi. Ukisema leo uende kwa mfano, nipe mfano ambao unaweza kaelewa. Uende pale Kariakoo unaenda kununua tairi kwa Bin Slum, atakwambia tairi hii ni 550,000. Lakini ukitoka kona ukizunguka kwenye maduka atakwambia 540,000. Si ndio? Kwamba ukiwa na biashara mtaji mkubwa, kampuni kubwa, sio kwamba bei yako itakuwa iko chini. Wale individual ndio wanatoboaga kwenye bei zao, kwa sababu gharama ya uendeshaji ni ndogo mno. Kwa ana penetrate hapo hapo pap anaenda. Sasa kitu ambacho nimekiona kwako, una hofu, alafu umekariri. Parking kubwa, gharama, yaani umeenda mpaka kule juu. Ah, usifike huko. Utavuka, lakini usimsogelee kwanza mpaka ufike kwenye mto ndio uvuke. Nakupa mfano mdogo. Leo assume kwamba dada, umetokea wapi wewe? Manzese. Safi kabisa. Pale Manzese kwenu una wazazi wako wana banda la chips. Sawa? Mkatoka mkashauriana pale Bagamoyo mfuge kuku.
Mnaongeza thamani, mnafuga kuku Bagamoyo, alafu wale kuku wanakuwa na kuku wa mayai pale pale Bagamoyo, alafu huku unaambia mdogo wako bana mmoja, nenda pale Mafinga uchukue viazi, au Mkuyuni Morogoro pale karibu karibu mlime viazi pale, nenda shambani ulime viazi. Alafu mmoja anakaba pale Manzese anapika kwenye ile banda la chips. Chips kitu cha kawaida sana. Alafu umejiongeza kidogo, umeenda kununua mashine ya kukamua machungwa, alafu unaweka kwenye drum, unaweka dawa kidogo, unaweka kwenye drum. Alafu msimu unapokuja unaenda kuchukua vipacking vidogo tu, saa ingine hata hizi chupa unasafisha, una pack, unaweka, unatengeneza vile vistika vile hivi vichupa tu. So watu wanakutaga machupa kwenye juisi, lakini hata vile japo vinauzwa shilingi 300 300 vile 400, kuna vile ambavyo hata ukienda kwenye juisi wanaviuzaga vile, unaweka packing tu pale. Juisi ambayo shilingi 2,000 kadogo, wewe unaitoa ile juisi kutoka kule kwenye tenki unaingiza kwenye ice, inakuwa baridi, ukiweka pale unaipandisha mpaka huku juu shilingi 2,000. Hauoni watu watajia pale kwako? Lakini huangalii pale tu, unaangalia wenye makuuza chips wengine kwamba jamani, nawapelekeni juice, nawapeni juice. Kwa hiyo juice uza shilingi, nitakuuzia ile ile kipimo kile kile, kwa sababu katika biashara pia usijifanye wewe una kitu kikubwa ukaharibu mfumo wa soko la wenzako. Inatakiwa uende na mfumo huo wa soko, lakini unaambia mimi nakuuzia 1,500 au shilingi 1,000. Kwa hiyo nawapelekea watu wenye majuisi kwenye vibanda vya chips, unaambia jamani, mimi nakuletea juice mpaka kwako kwa shilingi 1,000 moja. Ile juice umekamua tu hapo Muheza, machungwa yako Muheza pale, umeweka kwenye madramu yako 20, ukaiweka ukatulia. Kuna msimu Dar es Salaam ukifika joto linaanzaga 30 mpaka 32, si ndio? Situpo dawa wote hapo. Unakuta mtu mwenye kitambi akitembea na hema, tafikiri labda yule nyati anataka kumkamata swala. Akipata juisi anaweza kanywa hata mara tatu. Wewe unauza 1,500, 1,000. Ni biashara ambayo huwezi kuiona kawaida, lakini biashara ambayo inatengeneza faida kubwa sana. Hilo somo hapo, tafute tena siku tukae vizuri. Kama ya idea ile umeiona, kuna opportunity kubwa sana ambazo ziko kule. Unatengeneza kamashine kadogo, unakuwa na pale Sinza kwa Charles, unasema nani? Mori, eh? Kuna bwana mmoja kwenye petrol station pale anauza juice. Ana kibanda tu anauza juice. Zile anazo supply kwenye vioski vingine na zile anazouza pale anafikisha karibu milioni kwa siku moja. Juice tu. Tende ataweka na nini, juice ataweka na nini, maisha yanakwenda. Hilo ni somo lingine, tafuta muda tuongee. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo ondoa hofu ya kujua baadaye saa parking na nini transport. Wewe unaweza kufanya katika njia ambayo rahisi zaidi na nyepesi zaidi, ukakompete naye, ila kwa volume yako ni ndogo, yeye anasema volume kubwa. Kuna issue ya Martha, eh? Changamoto gani? Ehe. Sasa hapo nataka nije niwaambie historia ya maisha. Changamoto ya kwangu ambayo siwezi kuisahau, nilishafilisika mara hizi, sijui mmenielewa. Changamoto yangu mimi, bahati mbaya au nzuri, tangu nimeanza maisha yangu ya kupambana sijawahi kuajiriwa. Kwa hiyo nimeishi kwenye hii industry ya biashara maisha yangu mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo nimeanza from scratch, zero kabisa. Tatafuta siku nitakuja kuambia. Ndio maana nasema kwenye kupenetrate kwenye biashara rahisi sana, lakini nishafilisika mara nne. Na mara ya mwisho nikamwambia, mara ya tatu nilipofilisika nikamwambia, jamani, najifilisi makusudi ili nikiinuka tena sitaka nifilisike tena. Kwa hiyo niliacha tu kampuni, nilikuwa Nitawapeni historia baadaye jinsi kampuni zilivyoanza na nini. Kwa hiyo niliacha nikaenda nje karibu.
Asante Mr. Mbwana. Kwa jina naitwa Happiness, ni mfanyabiashara. Nimeguswa sana na topiki yako ya wafanyakazi. Kwa kweli ni changamoto ambayo inanikumba kiasi kwamba hata saa nyingine usiku sipati usingizi.
Jina nani kwanza?
Happiness. Okay, swali langu ni kwamba umesema kwamba moja ya kufanya kampuni iendelee ni kufanya staff wako wawe happy na wawe na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Ningependa kujua ni mbinu gani ambazo wewe unazitumia, kwa sababu unajua kigezo kikubwa ni kumlipa mfanyakazi mshahara mzuri, lakini kwa sisi ambao bado tunajikongoja, kwa kweli sio rahisi kumpa mtu kile ambacho anachostahili. Je, nifanye nini? Nitumie mbinu gani ili kuweza kumjengea mazingira mazuri ambayo yatamfanya yeye awe huru kufanya kazi na aone ile biashara ni ya kwake. Pia nimefurahi pia kwa sababu nilikuwa napata pia sumu kutoka sehemu nyingine kwamba ukiwa wewe ndo msimamizi wa biashara lazima uwe kauzu kwa wafanyakazi, kwamba wafanyakazi wasikuzoee sana. Lakini leo umenifundisha kwamba napaswa kuwa na mazingira mazuri kwao, wajisikie biashara ni yao. Ningependa kujua kwanza unatumia vigezo gani kuchagua wafanyakazi wako, lakini pia ni mbinu gani ambazo unazitumia kuwafanya wafanyakazi wako wajisikie wapo sehemu salama na wawe na utayari wa kufanya kazi. Asante.
Mwanafunzi wa masters, pia ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Mimi ni winga, zamani kuambia wadanganya na frame. Mimi ni winga. Kwa changamoto ninayoipata ni phobia ya kuanza kufungua frame. Naona kufungua frame kuna changamoto nyingi. Ninapofanya uwinga, nafanya online business, najibrand pale Instagram, napata wateja ambao ile faida inakuja moja kwa moja. Ninapoanza kufikiria kuendelea kwenye frame, naona kuna gharama nyingi za uendeshaji. Kwa nilikuwa natamani kujua namna gani nitakavyotoka kwenye hii phobia na kupata sasa ujasiri wa kusema na take a step kwenda kufungua frame. Asante.
Asante kwa swali zuri.
Asante. Kwa jina naitwa Rebecca Mushi, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini pia ni mwanafunzi wa hapa hapa. Msema kitu kimoja cha muhimu cha kufanya biashara ni ujue kujitofautisha na wengine. Sawa, kuna kujitofautisha, ila pia nilikuwa nahitaji unielezee ideas zaidi, yani kwamba au sources zaidi ambazo zitanisaidia mimi zaidi kujitofautisha. Yani ideas zipo, lakini zaidi na zaidi au sources zaidi. Lakini pia swali lingine, ukiwa labda unaanza biashara au bado unaendelea, ni kitu kizuri kama kufanya kusimama wewe kama wewe, yani kama ndo unaanza haujafikia ile level ya kuanza kuajiri wengine, kusimama wewe kama wewe, au kama kuna rafiki yako au kuna mtu fulani anatamani kupartner na wewe, yani afanye kazi na wewe, mshirikiane kitu fulani kitu fulani, ni vizuri kufanya na mtu mwingine au usimame wewe kama wewe.
Asante. Kwa majina naitwa Rehema Godson. Ni siko mbali na dada hapa. Nimefurahi kuona kwamba mawinga tuko wengi, lakini pia mimi sana sana nitajikita na swala la hizi online business ambazo tunakuwa tunafanya. Mara nyingi ukiwa unafanya online business, create ndio group la WhatsApp ukapata moja kwa moja watu wanakuuliza kwamba unapatikana wapi au duka lako liko wapi. Katika swali ambalo linakuwaga gumu kujibu ni hilo kweli, lakini unapokuwa unafanya hizi biashara za online, changamoto inayokuja unatamani kuja kupata frame. Ukijaribu kuangalia labda wapi utapata frame, kuchagua sehemu, ukiangalia gharama za TRA, gharama za halmashauri au kulipia pia kodi, kwa mwanzo inakuwa ni ngumu sana. Mimi ningependa pia kujua namna gani kwa sisi ambao tunataka tuanze biashara ama tunao biashara zetu, tutapata sehemu ambazo tunaweza tukafungua balo Kasehemu kadogo ambapo utaepukana na hizo gharama ili baadaye mwisho wa siku uweze kufungua duka lako kubwa ambalo unaweza ukafanya kazi vizuri. Asante.
Twende moja kwa moja kwenye swali tafadhali. Naomba tuzingatie muda, tupo nje ya muda tayari.
Asante. Swali langu mimi, na mimi sipo mbali na huyo dada aliyotoka.
Jina.
Antonia Chuma. Mwako. Ikiwa unatamani kufanya biashara katika soko la Kariakoo, kwanza na imani kwamba huwa naamini kwamba kwa mfanyabiashara yoyote ambaye anafanya biashara Kariakoo, na imani kwamba ni lazima afanikiwe. Hiyo ni imani yangu. Na je, kama mimi nikihitaji kupata nafasi pale Kariakoo, either ni meza ama ni frame, na yani nawezaje kupata? Kuna utaratibu gani wa kupitia?
Asante sana.
Nimehitimu katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Swali langu ni kwamba yani wewe.